Pigia simu, alo, nakuombea, unaomba nini? Nakuombea kwa Bwana. Hamna. Kuna mahali anakumbuka. Ni vile tu hujamfumania, ungemfumania alivyolala, ni mguu kautupa huko huko. Anapumua. Anapumua, aliyopitia anayajua. Hii inasema kuna mtu inampata mahali.
Amina.
Na hii inachukuliwa kwenye hii video hapa, kuna mahali inafika.
Amen.
Itamwokoa mtu. Pambana.
Amen.
Ukipewa 30,000 nyanyuka kajiongeze.
Amen.
Akirudi aliyekupatia aone imezaa 60.
Amina.
Akuone na wewe mpambanaji.
Yes.
Si useme amen.
Amen.
Kuna watu wanasema babu natusimanga, si wasimangi. Kama wewe unafanya kazi, si unafanya kazi, chapa kazi. Mimi nazungumza na huyu ambaye kazi hataki. Analielewa. Mnawaita nani wale? Mario. Mwanaume unaitwa Mario. Si ujinga kabisa huo. Pambana, fanya kazi. Kanunue matunda kule wapi kule wananunuliaga yale matunda. Buguruni. Weka meza barabarani siku hizi wakimbizi kimbizi. Pasua matunda yale watu wanakula 500 500 na buku.
Amina.
Cha msingi ni tunda zuri. Mtu akipita anachukua pande moja anatafuna huko anaenda. Hujapata hela wewe. Sasa umekaa tu. Siku akikunyima unaanza. Hapa kuna namna. Hapa kuna namna unaanza. Unaanzaje? Fanya kazi. Na Mungu akusaidie. Mtikise mtu mwambie sindano imeshafika. Hii imeenda kote kote. Huku na huku imebalance. Mwangalie mwenzako, ukiona hajitikisi mwambie hivyo hivyo ulivyo. Kaa hivyo hivyo, imekaa sawa. Na Mungu atakubariki. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo naona hiki ambacho tumekisoma hapa. Anasema nami nitawarudishia miaka iliyoliwa. Kuna miaka imeliwa, watu wamekula miaka yako. Ilikuwa uingie kwenye marriage miaka 22, wakaja wakatafuna mpaka na leo haujaingia kwenye ndoa. Umekaa kwenye uchumba miaka 10 mpaka leo haujafanya chochote. Haujafanya chochote. Mungu akusaidie. Narudia tena, Mungu akusaidie. Naona Mungu akikufanikisha. Na hiyo na iwe baraka kwako. Na kuona wewe mwanamke mwenye moyo uliosinyaa, lakini naona Mungu anaenda kukutendea jambo. Mume wako anatafuta namna ya kukujengea nyumba wewe. Fanya hivi kama umejielewa. Ajielewe. Naongea na wewe mwenye mtandio mweusi, akujengee nyumba. Hicho kabisa nakiona, na hata ukienda ukimuuliza kwamba hivi unataka kunijengea nyumba, utasikia ndio. Umeelewa? Umeelewa? Wala usimwambie nabii kasema. Mwambie tu hivi, kwenye maisha yako unawaza kunifanyia kitu gani? Utasikia na kujengea nyumba. Hicho ndicho ninachokiona. Hicho ndicho ninachokiona. Na Mungu akupe hiyo furaha ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mbele kidogo. Angalia kwenye ile ya 3 mstari wa kwanza na wa 8. Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza na wa 8. Lakini ufahamu kwamba tunutu, nzige, parare, madumadu, hizi zote ni roho. Amen. Hizi zote ni nini? Ni roho ambazo zipo kwa ajili ya kuharibu maisha ya mtu mwingine. Na nimekwambia mara zote zinatumiwa na watu. Ni watu wanatengeneza, wanatuma roho ya parare kwako. Anaingia, anaparua biashara yote. Anatuma roho ya tunutu kwako. Anaingia, anaharibu kila kitu. Anafarakanisha watoto wako. Anatuma roho ya madumadu, anavuruga ndoa, anavuruga vyote vinavurugika. Mahusiano kufa kabisa. Kila anayekuja kwako anasukumwa mbali.
Mpaka unajihisi una mkosi gani? Sio mkosi, binadamu ametengeneza madumadu wakuja kukuharibu kwenye mahusiano yako. Hizi zote ni roho. Umenielewa? Hizi zote ni roho. Laana ni roho, mauti ni roho. Na tumesoma hapa kwenye Ayubu asema uharibifu na mauti vinaongea. Kwa hiyo ni roho hizi zote. Umenieleza? Umenielewa? Vyote hivi vinasema na vyote hivi vinaongea, na kama vinaongea vipo kwenye utendaji. Kitabu kile ambacho tumekisema kwa sasa, Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza na wa 8. Mhubiri, neno la Bwana linasema hivi:
Neno la kwanza linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati,
kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake,
kwa kila kusudi chini ya mbingu,
kwa kila kusudi chini ya nini?
Ya mbingu.
Ya mbingu.
Ule mstari wa 8.
Mtumishi,
Ndio.
mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Mpaka wa 8. Mstari wa pili anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa, wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
Funga mikono yako hivi. Naupenda mstari wa 8. Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani.
Ndio. Na wakati ndio.
Na hivi ni vitu ambavyo tumevipitia. Kuna mahali tulipenda tukaja tukachukia, tukawa kwenye vita. Naongea na mtu. Kuna wakati tulipendwa tukaja tukachukiwa, tukaingia kwenye wakati wa vita. Naongea na mtu. Kuna mahali tulipenda tukaja tukapachukia, tulipopachukia pakatuchukia, tukaingia kwenye vita. Lakini anasema hivi, kuna wakati wa amani. Kuna wakati wa nini? Wa amani. Conclusion ya andiko hili, kila jambo unalolihitaji limefungwa katika majira na nyakati. Kila jambo unalolihitaji limefungwa katika majira na nyakati. Na kwa hivyo kila jambo litatimia kwa wakati wake. Unahitaji mtoto leo, Mungu hajakusudia upate leo. Ameyatazama mazingira yako, akaona haya mazingira kwako si sahihi ya kuwa na mtoto. Naongea na mtu. Umetamani uwe na mume leo, uwe na mke leo, lakini haujapata. Kwa nini? Si muda wako, si wakati wako. Upo wakati wako. Na ndio maana wengi waliokuja kwako ni kama wamekuumiza, kwa sababu hawakuwa wa kwako. Walikuja kwako kama walivyokuja ndivyo walivyoondoka, ili ujue kwamba hawakuwa wa kwako. Naongea na mtu. Ulibeba mimba ikatoka, na hukufanya shughuli ngumu, hukufanya kazi ngumu, hukufanya chochote, lakini mimba ikatoka. Iliingia kwako ikatoka, haukuwa wakati wake. Lakini kuna zile zinazotolewa na mauzauza. Before mimba itoke, unaanza ndoto, ujue hapa kuna mtu kahusika. Lakini hii imetoka, hakukuwa na ndoto, hakukuwa na chochote, hakukuwa na dalili yoyote. Umeamka tu asubuhi, unasikia tumbo linakata. Naongea na mtu.
Mungu alitazama maisha huyo mtu, maana huenda angepita kwenye mazingira sio rahisi wewe kuyasimulia. Kwa wakati mwingine vingine vinapita. Kwa hiyo chochote unachokihangaikia kimefungwa kwenye majira yake na nyakati zake. Umeumwa kwa muda mrefu, kuna wakati utafika ugonjwa utatoka. Umepondeka moyo vya kutosha kwa ajili ya mahusiano yako, lakini bado huoni kama uliye naye anakuthamini. No, usihuzunike. Wakati majira yanafika, yakifika atabadilika, hata kuwa kama ulivyomzoea kumuona. Kuna mambo utakuwa unapanga wewe, sio yeye. Kuna vitu utakuwa unafanya wewe, sio yeye. Ni wakati haujafika. Amen. Ni wakati haujafika. Tulikuwa kwenye dhambi, tumetupwa mbali na Mungu, hatukuwa kwenye mikono ya Mungu, tulikuwa kwenye mikono ya shetani. Lakini ule wakati ulipofika, Mungu akasema ni mtume nani? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Alitazama akamuona mtu aliyemtengeneza kwa sura na mfano wake, akamwonea huruma, akasema huu ni wakati wa kujifungulia vifungo vya watoto wangu, ili sasa wawe mali yangu, na sina namna na hata toka kwingine isipokuwa wewe.
Ndio.
Ngoja nikwambie, acha warukeruke kwa fedha zao na jeuri walizo nazo, lakini Mungu huyu aliye juu humuinua mtu kutoka chini. Sikiliza, nilikuwa naongea na shemeji yangu juzi, nimetoka nikotoka kwenye huduma vizuri, nikapita hapo kama roho tu aliniambia pita hapo, nikachepuka hapo, nikapita ofisini kwake, nikamkuta yuko hapo, na kumbe naye alikuwa anakuja huko. Kwa hiyo nikachukua vitu kadhaa dukani kwake, kaeka kwenye gari, tukawa tuko njiani tunaongea, tukafika mahali akasema, unajua kaka yako, yaani sasa hivi, yaani kaka yako hakuna kabisa atakayempita, yaani ukoo mzima. Nikaweka gari pembeni, nikazima, nikamwambia ongea unachoongea nikusikilize. Sasa mbona umezima gari? Nikamwambia ongea. Ni Ijumaa hii, nimekuja nimechelewa. Nikamwambia unajua nimekuambia tangu kule nimechelewa ibada, ila nimezima nikusikia unachosema na kushusha. Nimekupa lifti, ni gari yangu, unashuka upande daladala. Kwani nimesema vibaya? Nikamwambia umesema vizuri eh? Unakuja kutamka laana kwenye usafiri wangu niliokupa upande kwa sababu ya mumeo. Shuka. Shuka upande daladala. Wewe naye Jofu, wewe naye, wewe si tunaongea tu. Nikamwambia hamna, futa. Tengua neno. Tengua neno kwanza ndipo niwashe gari. Siwashi mpaka umetengua. Unajua mimi nimeangalia tu mazingira. Sasa hivi kaka yenu ni tajiri, ni nini na nini. Nikamwambia utajiri ni wa kwake, sijui shilingi 10 yake, sijui shilingi 500 yake, sijui kitumbua chake, sijui mkate wake. Na ndio maana unasema wewe jeuri. Atajua mwenyewe kama mimi ni jeuri, kama mimi ni mpole, lakini sijui sumu ya kwake. Tengua kauli, la sivyo unapanda boda boda daladala uende unakokwenda. Kwenye chombo changu pandi. Basi nafuta. Nikasema kwa jina la Yesu, amen. Sasa walokole mna msimamo. Nikamwambia ndio. Huwezi kunitamkia mambo hayo, upo ndani ya usafiri wangu, unapanda. Nimekubeba eti hakuna atakayemfikia, yani hata akitokea wapi. Unanifunga na huko naona nasikia na kwa macho. Maana shetani anaweza kutumia mtu kukuletea ujumbe kumbe anakukaanga. Mwambie pindua, useme geuza. Tikisa mikono yako.
Inachukuliwa hii, ataisikia na nimemwambia unafuatilia kwenye kipindi. Nikamwambia unashuka upande kulia kiyoyozi AC mpaka mwisho. Alafu naniambia hakuna atakayefika, haiwezekani. Unajua lazima ujikubali mwenyewe.
Nyewe.
Nakwambiaga jipende mwenyewe, jikubali mwenyewe, jifagilie mwenyewe, hata kama wengine hawataki, jiambie mwenyewe wa wa wa. Usipojikubali mwenyewe nani atakukubali? Si unaona mikango kama hii?
Hapo sasa. Kabisa.
Manake kama nakanga hapa, kama haupo nakaangaga vingapi?
Hapo sasa.
Leo kaamua kukaanga na wewe upo humo humo.
Ndio.
Unabaki unaitikia tu, hakuna. Mimi kamwambia shuka. Tuko kwenye kilima kile cha Mianzini pale. Pale Mianzini unakijua kile kilima pale? Weka pembeni na kaanga matrafiki pale. Kuna mtu anauzaga madafu pale. Nikaweka kushoto. Shuka. Tafuta gari upande uende pale. Kwani nimekosea? Shuka. Utaki pindua kauli. Ah, basi nimefuta. Hey, nimefuta. Wale pale mna msimamo. Nikasema kwa jina la Yesu. Kwa kuwa nimemwambia Mungu, kama wapo watakaofanikiwa duniani na jina langu litakuwepo.
Amina.
Kama sio jina langu, jina la watoto wangu litakuwepo.
Amina.
Wakifanikiwa watoto wangu, nimefanikiwa mimi hapa.
Amina.
Maana ni sehemu ya uzao wa kwangu.
Yes.
Unanielewa?
Amina.
Na kama hutafanikiwa wewe, watoto wako na wafanikiwe.
Amen.
Maana
Amen.
ungesema natoboa kwa jina la Yesu, nafanikiwa kwa jina la Yesu.
Toboa kwa jina la Yesu. Fanikiwa jina la Yesu.
Ninaona mjengo wako, ninaona uzao wako, ninaona nyumba yako, naona unachagua chakula cha kula, naona unachagua mavazi, naona unaendelea.
Amina. Yes. Oh, yes. Amina.
Sema nainuka.
Inuka.
Na iwe hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumechoka maneno ya kusemelezewa.
Amina.
Kuna wengine wanasema hatuyasikii, lakini Mungu wakati mwingine anawakamata wanaropoka tukiwepo, ili tujue walikuwa wamedhamiria nini, wanawaza nini kwenye vichwa vyao, wanatamka nini wanapokutana huko.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio.
Wameshindwa, wametukosa, wametukosa.
Ameshindwa. Ametukosa. Tukosa.
Tumetambua mbinu zao, tumetambua malengo yao, tumetambua makusudi yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema wapigwe mpaka kufa kwa jina la Yesu.
Mpaka kufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tikisa mwenzako mwambie hiyo ndio sindano.
Hiyo ni sindano.
Mimi nilikwambia na nikakwambia, wakati mwingine Mungu anageuza mchana kuwa jioni, anageuza mchana kuwa usiku.
Kabisa. Ndio.
Wanafikiria ni usiku, kumbe ni mchana.
Tayari. Sifa.
Unaongea mbele ya kivuruge, haitike haiwezekani.
Hapana.
Nikamwambia na kuvuruga, shuka upande daladala.
Ndio.
Cheza wewe, niko na kamkweshe kangu. Kana mafuta. Sina hofu, sina pressure. Tikisa hivi. Tikisa hivi. Hey, wana wa Mungu tuwe jeuri kwa sababu Mungu tunaye.
Amina.
Jeuri yako ni katika ulimwengu wa roho, kwamba giza halitakukamata, iwe kwa maneno ya kutamka, iwe kwa maneno ya kuchora, iwe kwa herufi fulani, iwe kwa ramani fulani.
Ndio. Amina. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Katika ulimwengu wa roho sisi ni washindi.
Yes.
Batilisha iwe kwa kusikia ama kabla ya kusikia, futa.
Ndio. Amina.
Tikisa mwenzako mwambie wakwende. Mama anasema tena waende kabisa, na mimi nasema wasichelewe, wakwende.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie. Angalia kwenye kile kitabu cha Cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 6 mpaka wa 9. Nataka nisemee sasa kuhusu Yesu na msalaba. Amen. Kwamba miaka ama miezi hii yote imekata. Huu ni mwezi wa 12 tarehe 3 leo. Mazingira ni kama unavyoyaona. Tumwambie Mungu tutendee. Amen. Tumwambie Bwana, kama tumekuja kugusa msalaba, tuguse kwa imani. Na kama tunaamua kuwatundika watesi wetu, tuwatundike kwa imani. Tuwatundike kwa imani. Msalaba wa Yesu. Kiandika andika tu hivyo hivyo, msalaba wa Yesu hapo chini yako. Baada ya kuandika, andika msalaba wa Yesu. Angalia kwenye kitabu. Ndio
Bwana akatuma nyoka za moto kati
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma
ya watu, wakawauma watu wengi wakafa.
watu wengi wakafa.
Watu
Stop kwanza, simama kwanza hapo. Kumbuka nilikwambia mchawi anachukua vitu kwa Biblia anavitengeneza kwa ajili ya uharibifu kwa mwanadamu mwenzake. Umenielewa?
Amen.
Leo kunakuwa na nyoka wa ajabu ajabu. Umelala ndani, unakutana na nyoka yuko ndani. Ameingiaje? Hivi kwa mfano Dar es Salaam. Dar es Salaam, sema Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kariakoo. Alafu unakutana na nyoka ndani. Huyo nyoka katoka wapi? Kariakoo kuna msitu. Alafu nyumba yenye nyoka iko katikati. Nimeenda kuomba kwenye duka la baba mmoja hivi Mchaga. Wakati nikiwa naomba nikamwambia naona nyoka. Asema yeye tuliwahi kuua nyoka, akanionyesha mahali. Tuliwahi kumuua nyoka asubuhi, tumefika tu ile kufungua geti, tumenyanyua hivi wapi? Yule nyoka akapanda na geti juu. Alafu akashuka chini pale, akakimbia kwenye mifuko. Siku hiyo tulitafuta yule nyoka, tumekuja kumkuta saa 9 mchana, kuanzia saa 2 wanapekua. Wameshatoa mizigo, wanatafuta nyoka. Wamekuja kumkuta saa 9 mchana, mahali ambapo wameshapekua hawakumuona. Kile kitendo cha kutoa ile box ndo anamkuta pale. Lakini anasema mdogo wangu aliniambia lile box aliliburuza akalihamisha, hakuona kitu. Alipomaliza kuto kuona kitu akarudisha. Wameshatoa kwenye mashelf kote, kanga zote peleka nje, midoli yote peleka nje, mabox mengine ya nguo, viroba vingine sukuma nje. Box la mwisho ambalo walikuwa wanalidharau, maana dogo alishalikagua halina kitu, anakuja kulitoa, nyoka yuko hapo Kariakoo. Nyoka mweusi yuko Kariakoo. Huyo ni nyoka. Ah? Sasa angalia ulichokifanya. Anasema tulipomuua hatujawahi kuona nyoka mwenye damu nyingi kiasi hicho. Tafsiri yake ni hakuwa nyoka. Hello? Hakuwa nyoka. Sio kila nyoka unayemuona ni nyoka. Umenisikia? Kwa mfano, kati ya watu wakawauma watu wengi wakafa.
Kati ya watu wakawauma watu wengi wakafa.
Endelea. Watu wakamwendea Musa wakasema,
Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa.
kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe.
Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba,
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba. Hebu sema jifanyie nyoka wa shaba.
jifanyie nyoka wa shaba,
Manake tengeneza nyoka.
wa shaba,
Umenisikia? Tengeneza nyoka.
wa shaba,
Wachawi na waganga wana nyoka zao wa kutengeneza. Umenielewa? Wana nyoka zao wanafanya nini? Wanatengeneza. Mstari wa 9. Soma.
ukaiweke juu ya mti,
Ukaiweke hiyo nyoka juu ya mji.
na itakuwa kila mtu aliyeumwa atazamapo ataishi.
Na itakuwa kila mtu aliyeumwa na huyo nyoka anapotazama ataishi.
Musa akafanya nyoka ya shaba
Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti.
akaiweka juu ya mti. Hata ikawa nyoka amemuuma mtu,
Hata ilipokuwa nyoka amemuuma mtu,
alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Punga mikono yako hivi. Musa akatii agizo la Mungu, akatengeneza nyoka akamweka juu ya mti. Halo, akamweka juu ya Mungu alimwambia itakuwa huyo nyoka uliyempandisha hapo juu, nyoka hawa walioko huku chini watakapomung'ata mtu yoyote, na huyo mtu akaacha ubishi, akiinua macho yake kumtazama nyoka huyu uliyemuinua juu ya mti, huyo mtu ataishi, atapona, ile sumu haitamuua. Manake ni nyoka waliokuwa na sumu ambao walikuwa wakimgonga mtu, mtu lazima afe. Sasa sumu ya yule nyoka inayogonga mtu, mtu alikuwa haponi kwa kuchanjwa na kutolewa meno ya nyoka. Sumu ya yule nyoka ilikuwa inaondoka kwa yule nyoka aliyetengenezwa akawekwa juu. Naongea na mtu, yule nyoka wa shaba alinyanyuliwa akawekwa hapo juu, ishara ya kwamba aliye juu pale ni mkubwa kuliko nyoka walioko chini. Naongea na mtu. Lakini pia tafsiri ya yule nyoka aliyetengenezwa na Musa wa shaba kuwekwa pale ni Yesu Kristo. Naongea na mtu, ni Yesu Kristo. Kwa maana maandiko yanasema nitainuliwa niwavute wote waje kwangu. Nitainuliwa niwavute wote waje kwangu. Na ndio maana unaona jinsi ambavyo alitundikwa juu ya msalaba, akawekwa hapa juu, na msalaba ukanyanyuliwa kutoka chini ukawekwa juu, ni ishara ya kuinuliwa. Amen. Na akiwa hapa alitamka neno akasema, imekwisha. Jina la Bwana litukuzwe. Imekwisha. Sasa imekwisha nini? Manake yote yaliyoandikwa, yaliyoamriwa na yale ambayo yalitakiwa kutokea kwako, hapa ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio mwisho wa mambo yote. Atukuzwe Mungu. Kwa hiyo aliinuliwa yule nyoka wa shaba kwa ishara ya Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo katika safari ya wana wa Israeli, Yesu Kristo alidhihirishwa kama nyoka wa shaba aliyeinuliwa juu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine baada ya kuwa wao wamemkosea Mungu. Unanielewa? Baada ya kuwa wao wamemkosea nani? Mungu. Hakukuwa na namna nyingine ya kuwaponya isipokuwa nyoka wa shaba atengenezwe. Na nani ametengeneza? Musa. Siku ukifa kamuulize yule nyoka alikuwaje? Alikuwaje? Umenisikia? Mungu akusaidie sana. Kuna mtu anasema hivi nitamuona. Utamuona kabisa. Angalia kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 10 mstari wa 35 na 38. Mathayo sura ya 10 35 38. Mathayo sura ya 10 35 38.
Neno la Mungu linasema kwa maana nalikuja kufitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ndio.
Ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa haraka. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mama yake, na mkwewe na mkwe mtu. 36. Na adui za mtu Ni wale wa nyumbani mwake. Angalia mtu hapo jirani yako, mwambie wa 24, Mathayo 16:24. Neno la Mungu linasema hivi: wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Yesu aliwaambia nani? Wanafunzi wake. Yaani aliamua kufanya huduma ya kinaga ubaga, kwamba asiyetaka akae pembeni, anayenitaka anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wakati Yesu anazungumza haya huko mbele, alizungumza na kundi kubwa sana, na wengine wakaondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakatoka, na Yesu akawauliza, je, na nyinyi mnataka kuondoka? Petro akasema, tuende kwa nani Baba? Maana kwako ndio kuna kila kitu. Tikisa mikono yako chini na muangalie jirani yako, muulize, twende kwa nani kama sio kwa Mungu? Usinitazame mimi, muulize jirani yako, twende kwa nani kama sio kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akarudi na kwa wanafunzi wake, anawauliza, anawaambia. Wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Iko gharama kuitwa mlokole, iko gharama kunyanyuka kuja kugusa msalaba, iko gharama kusema mimi na safari ya kwenda mbinguni. Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi, ni ngumu, ngumu kuliko unavyofikiria. Acha waseme watu, lakini wewe jipe moyo. Baba nisaidie, nimeubeba msalaba, kuna mahali nataka nifike. Baba nisaidie, nimejitwika msalaba wangu, nimekufuata, naomba nifike nako kwenda. Punguza maneno. Halo, nani kanipata mpaka hapo? Angalia Luka sura ya 14. Luka sura ya 14. Luka sura ya 14 ule mstari wa 27. Luka sura ya 14 27. 14:27 inasema, mtu yoyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Neno la Mungu linasema
Halo? Mtu yoyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi. Yaani aliwaambia kinaga ubaga, anayetaka kunifuata na afanye nini? Achukue msalaba wake, ajikane mwenyewe, kisha afanye nini? Anifuate. Mtu yoyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Usipoyafuata ya Mungu, usipoyafuata yaliye juu, manake kuna unaoyafuata, na kama kuna unaoyafuata, wewe si mwanafunzi wa Kristo. Wewe unajaza kanisa, wewe unaongeza idadi ya washirika kwa sababu huyafuati yaliyo ya Mungu. Wapendwa, kuyafuata yaliyo Mungu ni pamoja na utakatifu, pamoja na kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, pamoja na kuwa na ushuhuda. Mazingira tulionayo, mahali tunapokaa, tuwe na shuhuda. Pote ya mbali, shuhuda zetu ni nzuri, wengine wanajichafua, lakini sikupe shida. Wewe simama na Mungu wako, nyamaza kimya, aliye juu atakutetea. Sema amen, sema amen. Na Mungu wa mbinguni akusaidie kama umenielewa. Angalia kitabu cha Ezekieli 21:27. Ezekieli 21:27. Mathayo 27:42. Ezekieli 21 ule mstari wa 27. Mathayo 27 ule mstari wa 42. Ezekieli 21, aliyefika anisomee. Ezekieli 21.
Ezekieli 21:27, neno linasema nitakipindua Nitakipindua, nitakipindua, hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa.
Ndio. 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 Bwana Yesu atukuzwe. Anasema nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho nitafanya nini?
Nitakipindua,
Nitakipindua mpaka nini? Mpaka nini? Mpaka atakapokuja mwenye haki, ili nipate kufanya nini? Kumpatia.
nitampa.
Sema atakapofika mwenye haki
Atakapofika mwenye haki atapewa, kwa kuwa ni mwenye haki.
atapewa, kwa kuwa ni mwenye haki. Atakapofika mwenye haki atapewa, kwa kuwa ni mwenye haki.
Atakapofika mwenye haki atapewa, kwa kuwa ni mwenye haki.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe una haki, ila watu wamekupindulia kiti chako. Una haki, ila watu wamevunja miguu kiti chako. Una haki, ila watu wamehamisha kiti, hakiko mahali pake. Unahangaika kwenye mazingira yasiyo ya kwako. Mungu wa mbinguni akusaidie upate haki yako kwa jina la Yesu. Anasema nitakipindua hiki nacho walichokiweka, nakipindua, na hicho walichokitengeneza napindua, napindua mpaka apatikane mwenye haki nipate kumpa, kwa sababu ni mwenye haki. Mwezi wa 12 huu Mungu ameshughulika na wewe kuanzia Januari mpaka mwezi huu sasa. Acha apindue kilichotengenezwa na watesi wako ili uonekane mwenye haki, ukae uvuke salama. Nasema ukikalie uvuke salama, ukikalie uvuke salama, ukikalie uende nacho ng'ambo. Amen. 27 Mathayo 42. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Ni neno ambalo walilitumia wakati wanamsulubisha Yesu, wa Wayahudi, wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Ni maneno aliyotumia. Kejeli, kejeli. Tuone kama atauza, tuone kama ataenda, tuone kama mume atarudi, tuone kama atapata pesa, tuone kama atalipwa fedha zake, tuone kama madeni yake atalipwa, tuone kama mahusiano yake atakaa. Ni watu wanasema. Umenisikia eh? Ni watu wanazungumza kwa ajili yako, lakini usiumie moyo. Unamwamini Mungu, watalipa madeni, pesa utazipokea, faida utaiona, utafika ng'ambo, utamtukuza Mungu wako. Itika amen. Haya ni maneno aliyosema. Tena ni wale watu wanasema, kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Wakuu wa dini, wakuu wa dini, maaskofu, maaskofu, mapadri, wachungaji, mitume, hawa watu walioshikilia dini ndio waliomdhihaki Yesu, wakisema amejiita ni mwana wa Mungu, amejitaja yeye ni mwamba, na ashuke kumsalaba, ashuke kabisa, na sisi tutamwamini. Naongea na mtu, na sisi tutafanya nini? Tutamwamini. Maanake asiposhuka juu ya mti hawezi kumwamini. Hivi naongea na mtu, naongea na mtu. Angalia mstari wa 42 43. Amemtegemea Mungu na muokoe sasa, kama anamtamka, kama anamtaka, kwa maana alisema mimi ni mwana wa Mungu. Yaani wanamhukumu kwa lile neno lilitumia Yesu ya kuwa mimi ni mwana wa Mungu. Unanielewa? Kuna watu wanakuhukumu kwa sababu umetumia sentence, wewe ni mtoto wa kivuruge. Imekuwa kama fimbo. Tuone basi kivuruge wako kama atavuruga. Tuone basi huyo nabii wako kama ataona. Tuone basi mtume wako huyo kama atagundua. Ngoja nikwambie, ni kitambo kidogo, kuna sisimizi wataingia ndani ya nyumba, hawatajua mahali wametoka. Kumbe ni wapelelezi Bwana amewatumia. Ni jeshi ambalo wengine hawatajua, kumbe limeingia kupeleleza.
Ndio.
Wapi jeuri yake, nini kiburi chake, wapi analingia.
Yes.
Baada ya jeshi kujua, kitakachofuata ni kipigo.
Ndio. Amina.
Wamezoea kuona sisimizi wanapishana wanapishana, wengine ni wapelelezi. Kwangu kuna sisimizi wameingia wengi kweli, unawatazama hawana hata mizigo, wapelelezi hao wamekuja kupeleleza. Unalingia nini? Kiburi chako ni kipi? Halo? Halo? Mama aliyewavusha watumishi wa Mungu kutoka dirishani, si alikuwa ni mwanamke?
Ndio.
Wale walienda si kupeleleza mji,
Ndio.
walifanikiwa. Wakati wanafikiri namna ya kutoboa, taarifa zikaja, kuna watu wameingia humu ndani, tunawataka.
Yes. Wako ndani.
Huyu mwanamke nampigia makofi pamoja na uharibifu aliotajwa. Aliitwa kahaba, aliitwa Rahabu, si ndio?
Ndio.
Rahabu yule kahaba mkuu, lakini alificha viumbe vya Mungu ndani. Acha watu wakutaje kwa jina la dharau. Wakati mwingine Mungu ameamua kujificha ndani yako. Wakati wanapokutaja kwa jina la kejeli, Mungu amejificha kwenye moyo wako.
Amen.
Na ndio maana wakati mwingine unatamani utamke neno, unashindwa kulinena, kwa sababu ndani yako umelibeba jina kubwa. Tikisa mikono yako. Rahabu angesema hapa sasa nimepata njemba hizi, leo nafaidi kweli kweli, leo nafaidi kweli kweli njemba hizi.
Kabisa.
Lakini akasema hapana, nyinyi mmekuja na Bwana amewatuma, na sisi tumesikia taarifa zenu tangu mkiwa kule.
Ndio.
Tulipopata ujumbe wenu tulitikisika, tukanyong'onyea, tukawa kama tumenyeshewa mvua.
Kabisa.
Naongea na mtu
Amen.
kwa naelewa Mungu mliye naye, na kwa namna hiyo ninamtaka huyo Mungu aniokoe, aokoe na familia yangu.
Amina.
Sasa mniambie, mtaiokoaje familia yangu? Maana nyie lazima muingie.
Ndio.
Yaani humu kuingia mtaingia, hatuwezi kuzuia. Hata kama rais wangu atakataa, nyinyi mnaingia, uwezo wa kuingia mnao, ila niambieni mtaokoaje maisha yangu? Wakamwambia, sasa unaona hapo kadirisha unapotutolea, funga kamba nyekundu,
Amina.
funga hiyo kamba, iache hivyo hivyo ining'inie huko. Walipoenda wale wapelelezi kupeleka taarifa, na wakasema tumenusuriwa na mwanamke anaitwa Rahabu kahaba, ndiye ametuponya, tumekula agano na yeye, asife yeye wala uzao wake wala ndugu zake, ila tumempa maagizo aingize ndugu zake nyumbani, kwenye nyumba yake, asitoke mtu, atakayetoka halali yetu. Hiyo nyumba ikoje? Mkiikuta nyumba yoyote ina kamba imening'inia nje nyekundu kama shuka ile, msifanye chochote, hiyo nyumba ipiteni, ila mtakaye kutana naye huko nje halali yenu. Punga mikono yako. Ndani yako kuna Mungu, ndani yako kuna kitu. Nyamaza kimya, usipige kelele. Acha kwa maneno wanayosema, kwa majina wanayokuita, kwa tafsiri walizonazo, acha watamke wanavyotaka. Sikiliza, kama Yesu alisemewa maneno mabaya, we ni nani? Ni nani wewe? Ni nani wewe? Yesu hakuwa anajua atapoda ni nini. Wewe leo unapodoa, unaweka na kapoda. Usisemwe. Usisemwe wewe ni nani. Acha wakuseme. Wakati mwingine ukisemwa, shukuru Mungu. Tikisa hivi. Shukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, kumbe na mimi nimo. Nilikuwa nafikiri mimi simo, kumbe na mimi nimo duniani. Mfurahie Mungu. Nilikwambia msemo mmoja, panya akikaa sana ndani msipomtaja atakuja tokea mbele ya wageni wapo. Ili tu mseme. Mmekaa wiki nzima hamumsemi, analia hamsemi hata panya analia. Anapita pita mazingira mengine hata kidole hamumnyoshei. Anasubiri mmekaa na wageni wapo. Anatoka alikotoka, anapita kwenye miguu yenu kwenye meza hapo juu, anakatisha. Pia kule, hey, panya panya huyo panya. Anafika huko mbele anacheka. Hey, kumbe mnanijua. Sasa mlinipotezea.
Anacheka huko. Nyamaza kimya ukiona wanakusema umebeba muujiza. Haleluya. Angalia Marko 15:22. Marko 15:22 utasoma nyumbani. Efeso sura ya 2 mstari wa 19. Marko 15:22 23 ukasome nyumbani. Waefeso sura ya 2 ule soma Rogata. Wanajadili. Mtu mmoja nisomee hapo haraka.
Kwa sababu neno la msalaba
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ya Mungu.
Sisi tunaookolewa kwa njia ya msalaba ni nguvu ya nani? Lakini kwao wanaopotea msalaba ni upuuzi, hauna maana kwao. Ndio maana anaweza akavaa na huko anaenda kuiba. Anaweza akavaa msalaba na huko yuko kwenye uzinzi. Anaweza akavaa msalaba na huko yuko kwenye kusengenya. Na ameuvaa kabisa. Ana rozari huyu, lakini yuko kwenye saluni anasogoa. Laana zingine mnazitafuta wenyewe. Ha? Laana zingine mnazitafuta, mnazifuata. Una kalozari kamekaa kwenye kidole huko kama pete, na mkono huo huo unafanya mabaya. Una msalaba umeuvaa hapa, umekaa shingoni hapa, tena umekupendeza kweli kweli na unafanana nao, lakini angalia mazingira ulionayo hapo hapo ulipo, panafanana na huo msalaba. Ukifika nyumbani, soma kitabu cha Yohana sura 19 ule mstari wa 30. Mwisho wa kunukuu maandiko yangu kwa leo.
Tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu.
Tangu sasa nyinyi sio wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na wa. Soma vizuri.
Bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ungetikisa makofi yako kwa Bwana. Narudia kusoma kwa haraka. Basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, watu wa nyumbani mwake, nyumbani mwake, nyumbani mwake, manake kwenye nyumba ya Mungu.
Mungu, Mungu, Mungu.
Wewe ni nani? Ni mwenyeji, sio mgeni, sio mpitaji. Tikisa mtu mwambie, wewe sio mpitaji kabisa, wewe ni mwenyeji kabisa wa nyumbani mwake Mungu. 20 anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Yaani huyo ndio mwanzilishi wa haya tunayoyasema kwamba imejengwa wapi? Juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiyo jiwe kabisa linaloanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope kwenye hatua ama kwenye mazingira yoyote unayopita. Ukiwa na mwamba na wewe ni mwamba. Ukiwa na mwamba na wewe ni mwamba.
Amen.
Narudia tena, ukiwa na mwamba na wewe ni mwamba.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Shika hiyo, mwambie mwenzako, ukiwa na mwamba na wewe ni mwamba.
Amina. Ukiwa na mwamba na wewe ni mwamba.
Ibrania 13 mstari wa 12. Ibrania 13 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 ni andiko letu hilo. Ibrania 13:12 tutalisoma. Wakorinto sura ile ya kwanza mstari wa 18, Wakorinto wa kwanza. Unaweza ukasoma nyumbani. Nisome Ibrania.
Neno la Mungu linasema, kwa ajili hii Yesu
Ndio. Kwa ajili hii Yesu
naye ili Awatakase watu kwa damu yake mwenyewe.
Rudia tena.
Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutumu lake. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao.
Ndio. Hebu sema tautafuta ule ujao. Rudia tena. Rudia tena. Hatuna mji udumu, na Mungu atakusaidia. Lakini ukikutana na mwamba, tembea kama mwenye mwamba. Usitembee kama mwenye huzuni. Tembea kama mwenye unakokwenda. Usitembee na huko ndani umebeba mauzauza ya mawazo, hautafika unakotaka kufika. Na pia usiishi kwenye taarifa za watu, usiishi kwenye maneno ya watu, usiishi kwenye ujumbe wa mtu amesema nini kwa ajili yako. Wengi tunashindwa kufika kwa sababu ya ujumbe. Mtu amesema nini, mtu ametamka nini, mtu amekwambia nini, umepata taarifa gani kwenye kichwa chako? Achana na hiyo kitu, waache wenyewe. Amen. Simama wewe kama wewe, tambua maisha yako na Mungu wako. Ambalo halikufai sukuma pembeni, Mungu atahusika na wewe. Hii kwako itakuletea ushindi. Wengi tumekufa kwa sababu ya kuishi kwenye maisha ya watu badala ya kuishi kwenye maisha yetu sisi wenyewe. Mungu wa mbinguni aturehemu. Mungu wa mbinguni atusaidie.
Amen.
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 Mungu aturehemu. Inua mkono wako hivi, sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako na kwa nguvu zako.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako na kwa nguvu zako.
Ee Mwenyezi Mungu, nimekuja kwako, ninajua ya kuwa peke yako ndio mwenye uwezo wa kunisaidia na kuniondoa kwenye mikono ya watesi wangu.
Ee Mwenyezi Mungu, nimekuja kwako, ninajua kuwa peke yako ndiyo mwenye uwezo wa kunisaidia na kuniondoa kwenye mikono ya watesi wangu.
Popote pale waliponifunga, waliponiweka kwenye kamba zao, ninajua ya kuwa wewe unanitoa, wewe unanihamisha kwenye hiyo mikono, unanitoa kwenye hiyo mikono, unanitoa kwenye hiyo mikono, unanihamisha.
Popote pale waliponifunga, waliponiweka kwenye kamba zao, ninajua kuwa wewe unanitoa, wewe unanihamisha kwenye hiyo mikono, unanitoa kwenye hiyo mikono, unanitoa kwenye hiyo mikono, unanihamisha.
Hivyo ndivyo ninavyojua, hivyo ndivyo ninavyojua wewe unanihamisha, hautaniacha kwenye mikono yao, hautaniacha kwenye mikono yao, hautaniacha niendelee kuwepo kwenye mikono yao.
Hivyo ndivyo ninavyojua, hivyo ndivyo ninavyojua wewe unanihamisha, hautaniacha kwenye mikono yao, hautaniacha kwenye mikono yao, hautaniacha niendelee kuwepo kwenye mikono yao.
Najua ya kuwa una kusudi, na kwa hivyo unanitoa kwenye mikono yao, unanitoa kwenye mikono yao kwa damu ya Yesu.
Najua ya kuwa una kusudi, na kwa hivyo unanitoa kwenye mikono yao, unanitoa kwenye mikono yao kwa damu ya Yesu.
Kila roho inayonifuatilia kwenye maisha yangu, kunifedhehesha, kuniaibisha, kunirudisha nyuma, ninaikataa kwa damu ya Yesu, ninaikataa kwa damu ya Yesu.
Kila roho inayonifuatilia kwenye maisha yangu, kunifedhehesha, kuniaibisha, kunirudisha nyuma, ninaikataa kwa damu ya Yesu, ninaikataa kwa damu ya Yesu.
Ni kweli wamepambana, ni kweli wamedhamiria kuniaibisha, lakini mimi nimekataa.
Ni kweli wamepambana, ni kweli wamedhamiria kuniaibisha, lakini mimi nimekataa.
Ee Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Ee Yesu, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Madhaifu walioyatupa juu yangu yawapate wao wenyewe, yawapate wao wenyewe, yawapate sawa sawa kwa damu ya Yesu, yawapate sawa sawa kwa damu ya Yesu.
Madhaifu walioyatupa juu yangu yawapate wao wenyewe, yawapate wao wenyewe, yawapate sawasawa kwa damu ya Yesu, yawapate sawasawa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akurehemu. Muongeze Mungu makofi yako.